Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. E bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feed, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata update zote tunaweza kuletea kuhusiana na wasanii wa masuala ya music na masuala ya kisanii yote kwa ujumla. So kama hujasubscribe bado, subscribe sasa ili usipitwe na mambo mengi mbalimbali tunaweza kukuletea. Yeah, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Feeds. Okay, aha. E bwana, habari kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz ka Simba. Bwana, mambo yamekuwa yakifanyika makubwa sana kwa Harmonize. By the way, Diamond Platnumz amekuwa yuko kimya kiasi fulani, kumbe chini kwa chini mnyama Simba alikuwa akifanya mambo fulani fulani hivi ya chini kwa chini. Sasa habari tulizozipata au ni kutoka kwa Sallam SK kuhusiana na Diamond Platnumz ni kwamba kwa sasa wameshafanya mawasiliano na Kanye West, msanii mkubwa sana wa pande za Marekani. Tunapozungumzia Kanye West ni msanii ambaye anajulikana dunia nzima na ana mafollowers wengi sana, umeona? Yes, followers wengi kuingia kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Twitter, umeona? Ni msanii mkubwa sana na ni msanii tajiri, anaingiza mabillions ya hela kila mwaka. Sasa kwa Diamond Platnumz ni kwamba wameweza kufanya connection tayari, wameshafanya mazungumzo ya mwisho na Kanye West pamoja na meneja wake, umeona, yote akiwa akisimamiwa na Sallam SK pale nchini Marekani. So by the way, so soon, muda wowote kuanzia sasa, Diamond Platnumz atafanya collabo na Kanye West. So kilichotokea ni kwamba tayari Diamond Platnumz ameweza kumtumia instrument ama beat ambayo Diamond Platnumz ambayo ama anataka Kanye West aweze kuingia kwenye hiyo beat. So kama kutakuwa na mambo mengine fulani, nafikiri tutaweza kuya present kwenu baada ya kupata taarifa zaidi kuhusiana na hii club ya Diamond Platnumz na Kanye West. So tutegemee kitu kikali na vitu vizuri kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa iko kimya sana kwa muda by the way. So this time anakuja na ujio mkali sana kufanya collab na Kanye West, timiza ngoma inakwenda kuwa kubwa sana. Ukiachia mbali so Kanye West tu manake, kwa sababu alishafanya collab na Alicia Keys by the way. Ni ngoma ambayo ilikuwa kwenye album ya Alicia Keys. So Diamond sio mdogo, Diamond ni mkubwa bwana, anafahamika pande zote za dunia. So ni hivyo. So kama kufanya collab na Alicia Keys na yeah, hiyo album iliyofanya collab na Alicia Keys kuweza kuchukua tuzo, so ni issue kubwa sana kwa Diamond Platnumz. So this time kufanya kwa Kanye West na Diamond Platnumz haikuwa ngumu sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu tayari anafahamika na watu wanamfahamu Diamond Platnumz, okay? Kwa hiyo ni collab kubwa inakuja, tutazamia so soon mambo kukaa fresh, Tanzania kuchangamka kwa masuala ya muziki. Yeah, big up sana, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata updates zote. Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Feeds.